Haya, tumerejea. Hii ni ChillnaSky, kama kawaida nipo na Idris Sultan. Nikwambia kwamba tukirejea tutazungumza kuhusiana na project yake ya Nakupenda Kufa.
Yeah.
So far episode 3 tumekwisha ziona. Hongera sana mzee. Naona unataka kuleta mabadiliko.
Shukran, shukran sana.
Nimependa by the way kuhusiana na uhalisia ambao upo katika ile filamu, kwa sababu ni kitu ambacho tunakimisi sana kwenye movie zetu. Conversation unaona ziko feki, hazipo kwenye conversation za nyumbani na nini, lakini nimeona vitu vidogo sana.
Yes.
Kwa mfano ulipoenda kununua maji pale, ilikuwa ni episode ya pili nadhani, alafu yule jamaa akawa anazungumza kuhusiana na kugongewa demu ilicho nampa hela, alafu umetoka kudili na mtu wa aina hiyo hiyo, then ukafikiria, alafu kaamua tu kucheka, unaona?
Yes.
So those kind of things ambavyo ni vidogo, lakini kwa kweli vinavutia sana.
Yes.
Nimependa pia ile scene ya mwanzoni kabisa wakati mama anapigiwa simu, aliyekuwa anaumwa, unabidi pesa itumwe, cheki ya milioni 3.
Mm. Yeah. Yeah.
Then akaja assistant wako pale, yule dada kama huyu vipi, anakutaka eh?
Mm.
Unamla
Unamla.
I see. Hongera sana. Hii wazo lilikujaje?
Asante sana.
Nataka Nakupenda Kufa.
Nakupenda Kufa bana, yani ilikuja kiajabu sana kusema kweli. Unajua tulikuwa tumekaa ofisini kwangu pale nje hivi karibia na sehemu fulani vya majani majani matakataka hivi yanachomwa.
Yeah. Okay.
Tumekaa kwenye benchi, nikawa naambia watu kwa sababu meneja wangu pamoja na lawyer wangu, mmoja kati ya watu ambao kwenye bodi yangu ya Locomotions Production Company yetu.
Okay.
Kwa hiyo kila siku anasema, hii ndio kila siku napiga, ndio sisi hapa ndani tunaelewa uwezo wako wewe. Lakini watu nje hawajui.
Yeah.
Umeshanipata? Nobody anajua una uwezo gani kwenye kuigiza. Watu ukiwaambia watu kila siku labda umepiga interview hii, umepiga hii audition hii Hollywood, umefanya nini? Watu nini? Kwa nini wewe?
Wanahisi sound tu.
Umeshanipata eh? Lazima ufanye kitu tuonyeshe watu sasa kwamba sasa hata ukisema umeondoka watu basi wanakubali bana, huyu mtu wetu.
Yeah. Sure.
Kwa tukasema basi haya, kitu gani low budget zero tukifanye haraka haraka. Kwa mimi nikasema mimi natamani kufanya nini? Kumnyonga demu.
Okay.
Yaani nimekaa tu natamani kumnyonga demu. Kwa nimekaa pale kwenye bench na washikaji wengi sana pale ofisini. Kwa tumekaa tukafikiri unamnyonga kwa nini sasa? Utamnyongea wapi? Ambia mimi kama ofisini hivi, yani kuna kitu fulani. Kwani siku hizi mademu wakinyonga ni wakichiti? Inawezekana. Tukafanya hivi, nikafikiria, nikamwambia niacheni, ngoja nikikae nifikirie.
Okay.
Nikaenda nikaandika kitu fulani hivi cha peji kama 8. Nikaja nacho nikamwambia wazee, tushoot hichi.
I see.
Ndio tukaanza ile episode ya kwanza. Nikasema hii hapa naitoa for free.
Okay.
Nitafanya kama a series nzima, lakini sijui kwanza kama nataka nifanye series kutokana na kwamba Watanzania wako tayari, kwa sababu nilikuwa nakuja kufanya kitu tofauti. Sasa najiuliza kwa nini actors wenzangu wa kwenye hii industry hawajafanya kitu tofauti? Either watu hawataki au wao hawajataka. So hicho nitaweza kugundua nikishatoa.
Okay.
That's when tukatoa episode ya kwanza, watu wakaiamkia vibaya mno. Nikasema ndio nikaenda pale nika edit, nikaandika episode 1.
Hatari. Ulikuwa mwanzo utoe moja tu then itolee.
Niliandika tu Nakupenda Kufa. Basi.
Okay.
Ili ni test.
Yeah.
Nilikuwa na mpango wa series, but sasa sijui kama Watanzania wataipokeaje kwa sababu hujui kama hichi kitu watakielewa kulingana na kwamba it's a new idea.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nilipoona imekubalika, ndio nikaenda nikaandika episode 1. Nikamwambia ofisini, oi, tunaenda tu. Ndio tukaenda tukaandika tu, tukaifanya tu.
Yeah.
Tulivyofanya tu, nikaapproachiwa na media nyingi, almost all. Alafu na the good thing ni kwamba niko nao kwenye simu haraka haraka, kwa hiyo nilikuwa nimewatumia. Kwa kuna wengine wananiambia, inatamani hata uitoe huko bana ulete kwetu. Hizo, lakini hawajajua kama kila mmoja anaongea naye katika level ya kujua anapanda dau lipi. Kwa kila mmoja alipanda dau kivyake.
Yeah.
Ndio pale ya doctor nao alipoenda huko na wakaja tuna MPTV na wakaja akapanda dau lake kubwa zaidi. Kwa hiyo ikabidi nimkabidhi, chukua tu, lakini ingawaje nilikuwa nataka tu iwe for free on YouTube.
Okay. Iwe for free.
Twitch sasa hivi inabidi nifanye tena kitu kingine
Inabidi ilipiwe. Gharama mbili tatu zinabidi zirudi na nini. Na I think pia ni vizuri Watanzania tukawa na desturi ya kulipia, kwa sababu hata sio hela nyingi kwanza.
muhimu kabisa kabisa. Ni $4.
Yeah.
Ni $4 tu pale ambazo ukitranslate kwa shilingi 2000 na kama shilingi 8,000 inafika hapo, kwa sababu kwa mwezi.
Yes. Na hiyo ni kwamba subscription ya mwezi unaangalia kila kitu kilichomo pale.
Yes, hiyo ni mwezi mzima, vitu vyote mle ndani.
Yeah.
Sasa kitu ambacho mimi kinakuwa kinaniconfuse, unakuta watu, bwana, kwa sasa tutatoa wapi hela hii? Sasa ukijiuliza ndugu yangu, unasema mtatoa wapi hela?
Yeah.
Mimi na cast wengi sana mle ndani, kuna characters wengi, kuna team ya production na kila kitu.
Sure.
Hao watu wanalipwaje? Umeshanipata? Hata ukisema unaweka YouTube, YouTube ya Tanzania hailipi kama inavyolipa YouTube labda ya Marekani.
Kiivo. Absolutely.
Mpaka tuje tutoboe, tuko episode sijui ngapi huko.
Yeah.
Umeshaona? Hai make sense kabisa.
Kwa kweli.
Kwa hizi ingekuwa labda kila episode inaingiza labda milioni 2, milioni ngapi, tunasema basi tufanye hivyo.
Walau.
Kwa hiyo ndio hiyo nikabidi tu tena nimebishana na timu kwa muda mrefu sana. Nimebishana na meneja wangu doctor, nimebishana na Elia ambaye ni lawyer wangu.
Yeah.
Tumebishana kwa muda mrefu sana, nikamwambia niacheni mimi niende nikakae. This was free content. Issue yangu nzima.
Ulikuwa hutaki?
Nilikuwa sitaki kabisa kuuza. Live nimewekewa hela na down kubwa, nikasema hapana. Lengo lilikuwa ni nini? Lengo lilikuwa ni tuwaonyeshe Watanzania na tuwaaminishe kwamba we can do something different.
Inawezekana. Yeah.
Lakini wao wakaniambia sawa, tutafanya. Sawa, una hela, lakini zitabaki kwa muda gani?
Yeah.
Umeshanipata?
Yeah.
Na vijana wanatakiwa wale, tunahitaji stability.
Sure.
Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuuza content.
Yeah.
Alafu ukitaka tengeneza idea yako nyingine itupie, but this one
Yeah. Hii inabidi iuzwe hii.
my friend, nilikuwa na series kama 3 hapo ofisini, zote zikanunuliwa at once, zote.
Ah.
Kwa team sasa hivi ni kama inawaka moto kichwani, kwa sababu kuna nyingine inaitwa Dr. Rose, nayo inakuja kupanda MPTV.
Okay.
Kuna nyingine inaitwa Danga, nayo kuna watu wawili siwataji wanaigombania.
Ah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nahisi wakisikia hiyo, kumbe tuko wawili. Kwa hiyo yeah, wako kama wawili wanaigombania.
Yeah.
Kuna hiyo na kuna nyingine movie ambayo bado inamaliziwa kuandikwa.
My favorite script ulionitumiaga ya radio.
Radio hiyo nao watu hawaijui.
Eh. I say amazing mzee.
Radio is amazing. Radio nataka nifanye YouTube.
Alinitumia script yake, nilikuambia jinsi ambavyo nilikuwa na inanipa inakuwa tense, yani kwa jinsi ambavyo umeiandika, yani maneno tu.
Yes.
So imagine ikiwekwa kwenye action.
Radio nilisoma, nakumbuka nilikuwa najiuliza every single day nataka nifanye kitu different.
Yeah.
Alafu sijui nafanyeje. Kwa hiyo inakuwaje? Nikachukua kama miezi 6 hivi nikaenda kusoma. Mwalimu wangu mimi mkubwa alikuwa ni Dan Brown, Samuel L.
Okay.
Jackson kwenye acting part, Dan Brown kwenye kuandika thriller.
Yeah.
Dan Brown amenifundisha hadi jinsi gani ya kuandika anzia mwisho njoo mwanzo. Nakumbuka kama radio mimi nimeanzia mwisho.
Ile mwisho ile.
Nimeanzia mwisho. Yaani nimeanzia conclusion.
Yeah.
Nimeandika conclusion nikaiweka pale kwenye ubao nikiacha, alafu nikaanza kuirudia nyuma na track na track na track mpaka nikapata mwanzo inaanzaje.
Ehe. Okay.
That's how nimeandika radio. Nikasoma Dan Brown, nikasoma Neil Gaiman kwenye kutengeneza vitu out of zero. Yaani umekaa hivi sasa hivi na glasi ya maji utengeneze juice. That's what Neil Gaiman amenifundisha. You create something from nothing.
Okay.
Nikajifunza hapo, nikajifunza kwa Natalie Portman acting, nikajifunza kwa Helen Mirren acting. Kila mmoja ananifundisha aspect tofauti. Kama Helen Mirren amenifundisha kutembea. You can't believe ni kitu kimoja kigumu sana kwenye acting, kutembea. Because sasa umeambiwa tembea, hutaweza kutembea. Yaani ile tembea yako ile unaanza kufikiria sijui nifanye, yaani hujui.
Itabadilika lazima.
It's because hauna kitu kimoja cha muhimu kinachoitwa destination.
Yeah.
Because watu wengi wakiambiwa tembea, wewe huwezi ukatoka tu ukatembea hapa. Lazima ujue kuna sehemu fulani unaenda. Umeshakuona mtu kwenye acting amesimama, hajui afanye nini mikono yake au afanyeje, unakuwa yuko very awkward.
Yeah.
Unajua kwa sababu hajui alikuwa anaenda kufanya nini. Most of the time mtu akisimama katikati haujikuti pale. It's either umetoka sehemu au unaenda sehemu. So in acting, script writers hawatakuandikia umetoka wapi, but wewe unatakiwa ujitengenezee unaenda wapi. Those are things ambayo nimejifunza ambazo zinakupa a good pause. Kwa kama mimi nilikuwa nataka nitoke nafanya, kwa hiyo nakuwa, kwa hiyo this is the good pause ya mimi kuongea na wewe.
Okay.
Lakini watu wengi watakuwa kwa hiyo iko very awkward. Lakini hii hapa inakupa more action.
Eh.
Kwa hiyo sasa Sky, basi achana nayo naondoka.
Eh.
Lakini kwa hiyo Sky, basi, it's awkward.
Eh. Eh.
Kwa hivyo vyote nikajifunza directing, nikajifunza kwa Spike Lee.
Sasa. Yeah.
Hizi zote nilichukua master class za $100 100, my friend.
Umezilipia hizo unazosema hizo?
Yani lesson langu lilikuwa gumu. Ndio nyingine nimeziiba kidogo, lakini nyingine nimezichukua. Kuna zile za Udemy, nimechukua classes za nini zote, most of them.
Yeah.
Yani nimechukua YouTube, nikachukua classes za mtu mwingine alikuwa ni teacher wa UTA, I think ni UTA, alikuwa anafundisha vitu vingi sana, kutafuta kitu ambacho unajua kipo kwenye acting. Kumbuka ile ananiambia Mtu akatoka akaenda kutafuta labda wallet yake.
Mm.
But kumbuka unajua utakapoipata. Kwenye script ushaandikiwa.
Yeah. Yeah.
Sasa unatafutaje kitu unajua clip?
Uh-huh.
Kujifanya unatafuta all that ni vitu vidogo vidogo.
Yeah. Bana, I say.
So nikajifunza vyote hivyo, nikajifunza lighting, nikajifunza shooting and everything, editing, sound, nikajifunza vitu vyote, mafoley nini, everything, ma post
Mzee kwenye nani, kwenye Nakupenda Kufa kuna sound mle.
na bado nina makosa.
Kila kitu nakisikia na bado una makosa. Wewe mwenyewe unagundua, lakini kwa sikio langu nilivyokuwa nasikiliza, like everything naona ina sound mle, lighting, color kwenye gari pale, yule jamaa anakuongelesha, unampeleka kachimbe shimo lile, sijui ilikuwa ni nini, anapokuwa anajiongelesha pale, lakini wewe huna time naye, ile tu shots zilizopo.
Kwa hivyo yes. Yes. Yeah. Chimba.
Big up sana kwa Onecha. Onecha ndo ameshughulikia hiyo kitu.
Yes. Wanecha bwana ndo anakimbizana na vitu vingi sana kwenye the whole production.
Kumbe inawezekana bro, inawezekana kabisa.
Ndo DOP wetu. Tumekaa tumefunzana pale ndani, huwezi amini.
Yeah.
Nimeona mtu Karondosi ame tweet leo akaandika invest in character over and then and train skill, kitu kama hicho.
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Investing on character and train skill.
Mm.
Akauliza, is it true employers? To which mimi ndo hicho kitu nakimbizana kila siku, every day in the office I shout, character is the most important thing juu ya skill, kwa sababu skill, nikiona wenzangu ambao niko nao pale ofisini, mimi mwenyewe sikuingia pale ofisini kwangu nikiwa ndio nimeajiri watu nikiwa najua vingi, vingine nimejifunza mle, vingine nafundishwa na mtu wangu pale ambaye niko naye nimemwajiri, kuna vingine namfundisha vingi ndio, lakini hivi vitu havikuwepo mwanzoni.
Mm. Okay. Mm. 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 Yeah.
But what made us teach each other? Character. Kwa character yetu ikiwa ina vision moja na tunakimbizana kwa ajili ya kuweza kupata lengo moja, then tunaweza kujifunza any day.
Mm. Yeah.
Lakini ukichukua skill ina character mbovu, my friend, anaweza akachukua na kampuni nyingine yoyote na karibu kazi yako.
Sure.
Na tumefire watu wengi sana mle ndani kwa sababu ya hiyo. Wana skill, zero character kabisa.
Character hamna. Yeah. So shout out sana kwa Nakupenda Kufa.
That
Ile episode ya tatu kuna baadhi ya watu kwa sababu ulienda na pistol, unaenda ku attack watu, ulikuwa na una pistol ambayo ina kiwambo cha kunani sauti, silencer, sio?
shukran sana. Yeah. Kiwambo, silencer. Yes.
Chip, chip. Maana sio kama zile ya za mwanzo. Episode 2 ile ilikuwa ni zile real pa pa pa.
Pa pa.
Watu wanasema bana pistol hazilii hivyo. Jambazi gani wewe haujavaa miwani, haujavaa koti?
Koti.
Nikasema kwamba kwa kweli tumekaririshwa.
Mazoea. True.
I'm happy kwamba unaanza kutuletea uhalisia, kwa sababu jambazi sio kwamba ajipange hivyo.
Yes.
Jambazi sio lazima awe na sura mbaya, au sio?
Kabisa.
Majambazi ni watu kabisa wana mionekano yao nini modo, lakini anaweza kwenda kufanya unyama vibaya mno.
Ni kweli. Tuwaulize wao wao wenyewe tu walioibiwa nao, sura zao zilikuwa zinafanana?
Yeah. Ehe. By the way, na wengine hawajawahi kuibiwa, ni kwa sababu wameona kwenye movie wamekaririshwa, jamaa mmoja awe na chongo amechanwa hapa.
Lazima uwe mbaya ni
Ehe. So I'm happy kwamba at least unaanza kutubadilisha. Kwenye ule uzinduzi wa Nataka Nakupenda Kufa alikuwepo Wema Sepetu.
Shukran. Nakupenda Kufa ya.
Baadaye kuna picha uliweka kwenye Instagram kwamba unataka kufanya kazi na Wema Sepetu.
Yes.
Ilikuwa ni caption tu ya mzuka ama ni true story?
Yes. Tumekuwa tukiongea muda mrefu sana kuhusu kufanya a romantic film, lakini iwe extreme romantic film, yani something ambayo iko, it's very deep, lakini yani it's over real, yani ni real lakini sio exaggerated, lakini ni something ambayo itakuwa ina mashiko makubwa sana, nikawa very relatable.
Mm. Oh. Mm. Real. Okay.
Sio tukimbizane tu fulani alikuwa mtoto tajiri sijui tukutana na dem fulani jumba likubwa, oh jamaa alikuwa maskini akapata zali, yani no, something ambayo iko very realistic lakini ita capture mioyo ya watu katika level nyingi sana.
Mm. Utaki hiyo. Mm. Okay.
Ni kitu ambacho nakumbuka kuna story moja ambayo niliandika juzi, a very short one, lakini ilikuwa na very good beginning.
Mm.
Jamaa ametoka na mke wake na mtoto wake mmoja wa kike, wakaenda Magoroto.
Uh-huh.
Walipofika Magoroto, siku ya kwanza wameenda restaurant kwa sababu walienda kama vacation.
Mm.
Wameenda restaurant, kuna majamaa walikuwepo pale, wakampiga kalio mke wake, lakini jamaa akaenda kuambia wa apologize, wakakataa ku apologize.
Mm. Mm.
Baadaye jamaa alipokuja kurudi nyumbani, alafu akakumbuka kuna kitu amesahau kwenda kununua dukani, akatoka akaacha mke wake na mtoto wake.
Mm.
Wale jamaa walikuja kwa sababu walifeel kama jamaa ameongelesha vibaya. Walipokuja kumfanyizia nanili mke wake pamoja na mtoto, wakambaka yule mwanamke.
Mm.
Walipombaka yule mwanamke, accident ikatokea, wakamshoot yule mtoto, kwa mtoto akafa.
Mm.
Jamaa aliporudi nyumbani akamkuta mtoto wake akiwa kwenye mikono ya mkewe, Afu akaona ile stress na kila kitu, akatoka kukimbia kwenda polisi, kurudi akakuta mke wake kajinyonga.
Ay.
Kwa wote wamepotea.
Yeah.
So a short story of that sense, alafu unatakiwa uende kwenye zile emotions za yule mwana anapobadilika na vitu vyote.
Yeah. Yeah, I see.
That's the type of essence of story najaribu ku enrich na sio zile,
Kutengeneza. So tayari nishaipenda yani hiyo story.
na ndio hicho kitu nataka nitengeneze, ndio hiyo sasa.
Sijui jamaa ata revenge vipi yani.
Ndio kama mimi nikiandika mpaka hapo nakaa nayo nafikiri, ah, mwana okay, akienda sijui akawaua, ah, mna hiyo komando jeni.
Ehe. Eh.
Yani unajua kuna vitu unafikiria exactly
Uhalisia fulani hivi. Nimegundua una story ndugu yangu, una story yani.
kwa kujifunza naweza kwamba zimeibuka tu au ni upawa, you can learn these things.
Eh. Yeah.
Mwisho wa siku najitahidi tuseme tu, yani, I think na timu nzuri ndio inanisaidia na ni inspire sana.
Yes.
Hata nikikaa hivi nimeboreka siku, unashangaa tu kadm kamepop, Wanecha amenitumia kitu, kadm kamepop, doctor ametuma, Abdul ametuma, nani katuma, pap, ukiangalia ah, kuna kastori fulani kameingia, tufanye hiki.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndio hiyo character, when you have people ambao wana character fulani wanakufeed ile inspiration na unazidi kuwa inspired kufanya vitu vikubwa zaidi.
Okay. Back to Wema, kwa hiyo mipango ipo. And how close mko naye sasa hivi?
Yes. We are very good friends. Sasa hivi yani tuko matured, niseme tuko matured katika level ambayo hata kama yeye ana mahusiano yake, mimi na mahusiano yangu, tunaongea katika ile casual level ambayo it's good na iko safe na tunafikiria kufanya kazi kwa pamoja.
Okay. Yeah.
Ingawaje mwanzoni nilikuwa nasema ah, sitaweza kufanya kazi naye, labda naweza nikawa naona tension hii, au labda saa nyingine naweza nikasema ah, sioni kama sasa hivi ana focus na kazi za aina hii ambazo mimi nataka, kuna vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini sasa hivi nahisi tunaongea, naona na yeye ameshafika katika level ambao anaona da, sasa hivi bora kupiga kazi, kwa sababu unajua vijana wanakuja wengi every single day, wanafanya mengi kwenye hii industry yetu, kwa hiyo kuchapa kazi.
Yeah. Sure. Kuna mashabiki ambao walikuwa wanaifuatilia couple yenu ndio wana hamu kweli muweze kurudiana.
Hiyo itokee, hamna hiyo, never, hiyo sidhani kama itatokea.
Any chances? Haiwezekani.
Wanasema never say never, lakini never.
Okay. Oh yeah, huoni kama kuna kitu kama hicho?
Hapana, hapana. I think tumesha outgrow hiyo situation jinsi tulivyoachana.
Yeah.
Ah, ni ngumu sana. Ni ngumu sana ikatokea kwamba tukarudiana. Sijajua yeye atakuwa anaisemea katika engo ipi, lakini nadhani kwa mimi ni ngumu.
Okay. Yeah.
We can be good friends, ni best friends kwa sababu tulikuwa marafiki wazuri kabla ya mahusiano. Kwa hiyo tumerudi kuwa marafiki wazuri. To which hiyo ni situation ambayo ni nzuri sana, tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja bila kuwa na altercations aina yoyote.
Okay. Yeah.
Na hiyo ndo muhimu kabisa kwa sasa hivi, kwa sababu ni watu wawili ambao naweza nikasema yeye ni mtu ambaye yuko strong kwenye industry yake. Kwa hiyo tukisaidiana kuweza kufanya kitu kimoja kikubwa kwa ajili ya kukuza film industry, then it's beautiful.
Yeah, sure.
Yeah.
Na Wema ndo msichana wa mwisho ambaye yuko connected na Idris Sultan as far as I can remember.
As public.
Publicly. Yes.
As far as public can remember.
Yeah.
Yes.
Umekuwa ni mtu wa chini chini sana. Tunaona kazi zaidi.
Sana.
Yani hauoneshi kabisa mahusiano.
Yes.
Kwa nini mabadiliko hayo?
Mahusiano yangu na Wema yaliharibu vitu vingi sana kiukweli.
Okay.
Yani live, simaanishi kwamba mahusiano yalikuwa mabaya, lakini jinsi gani alivyokuwa portrayed yaliweza kuvuruga vitu vingi sana katika industry yangu, ambao mimi kama mimi as an artist ambaye nilikuwa na aspire kuja kuwa actor, comedian, kuwa entrepreneur, vitu vingine vyote vikawa haviendi, kwa sababu ukienda kila sehemu mtu anachokiona ni boyfriend Wema, okay, boyfriend Wema.
Yeah.
Yani kuna mtu anaona hiki na yeye Wema akitoka nje kule, wewe unatoka na Idris, kwa hiyo watu walikuwa wako invested sana kwenye couple.
Yeah. Yes.
Ni kitu ambacho yes, yani Wema akikaa sehemu ananiona mimi, mimi nikikaa sehemu anamuona yeye.
Kuliko kazi zenu. Yeah.
Yani it was bad for me, sijui kwake yeye, lakini kwa mimi nilikuwa naona mbaya kwa sababu mahusiano hayalipi katika level hiyo, kwa sababu sio kazi hiyo.
Yes. Hayaweki pesa mezani.
Umeshanipata? Ingekuwa tumepewa deal labda endorsement kama couple tukafanya, but how long?
Yeah.
It means inabidi mbaki kuwa couple hata kama labda mnakosana ili tu muendelee kupiga hela. What is it? Umeshanipata? So nilipokuja kuachana naye nikaona the focus sasa hivi naomba iturn kwenye kazi.
Okay.
Kwa hiyo ndo pale nikawa na focus kwenye kazi, kazi, kazi. Nilikuwa kila yani nilikuwa tena kipindi hiyo ndo natoka na wasichana kwa muda mfupi sana, kwa sababu kila msichana akija anataka apate kiki fulani hivi. Kwa anakuta mimi siposti, siongei.
Posti nini? Yeah.
Ukija nyumbani tena ndo muda ambao hata wana nimewambia waondoke, hata hawakujui. Yani kuna so many things tukikutana nje, yani we don't, yani hiyo mambo hakuna. Kwa no publicizing.
Katika level ambayo yes nikafanya, ndio maana kazi yangu ikawa inaanza kupendwa vibaya mno.
Yes.
Yani kazi zangu zikawa zinakuwa focused, focused, focused. That's when nikaanza kutengeneza hela. And that's when nikaanza kupaka, by the time nadhani na launch viatu ndo nikarudi, nakumbuka by the time na launch viatu ndo nikarudi kwenye milioni 500 tena. Nakumbuka nilisema da.
Oh yeah.
Yes, na kama mwanzoni mwa ule mwaka, because nili launch viatu mwezi wa 8. Mwezi wa 8 2018, I think so. Ala 2018 au 17, sikumbuki vizuri. But beginning ya ule mwaka nakumbuka nilisema jamani, hamna kitu kizuri kama kuwa na sifuri. Nakumbuka nilimwambia doctor, hakuna kitu kizuri kama kuwa na shilingi sifuri. Shilingi sifuri ni kubwa kuliko negative. Yaani kuwa na deni linauma, bora uwe na sifuri. Bora jamani mimi sina kuliko huna afu unadaiwa.
Yeah, kweli, kweli. Yeah. Noma.
Nakumbuka ndo nikashukuru, afu by the time nimefika chini ndo nikaingia Forbes. Nilipokuja kulaunch viatu nadhani kama wiki baada au kabla ndo nikawa nimeingizwa Forbes kwenye ile top 30 ya vijana wa Afrika.
Okay.
From there ndo tena nikawa na push kazi zaidi. Lakini baada ya hapo nikawa tena sina ile perception ya kwamba mahusiano na nini, ikawa ni sasa hivi nawapa wanawake, kama nikitoka na mwanamke nampa option. Nakupa option kwamba are you ready for public au to a private? Umeshanipata tuishi na wao wakaona nilivyo napiga kazi, bora private. Kwa most of them nakuwa nawatengenezea option ambayo it's good. Relationship ya watu wawili bani nzuri.
Yeah.
Watanzania wenzangu tunawajua.
Yeah.
Yaani hata mahusiano ya Samatta na Aston Villa wameingilia.
Mtaachana tu.
Na mtaachana kweli yani. Wao wanajua. Unajua sisi ndo wataalamu. Sasa tutafanyaje?
I see.
Kwa hiyo ndo kama hivyo. Sasa hivi yes I'm single sasa hivi, lakini kama miezi miwili iliyopita sikuwa single.
Yeah. Okay.
Yes, na unfortunately mpenzi wangu ambaye amepita nimeachana naye kwa sababu naweza nikasema ni very selfish reason kwangu mimi, lakini nimeachana naye kwa sababu sikuwa yani inaweza kwa watu wengine ita sound bad, lakini kwa mimi it's realistic kwamba sikuwa na muda wa kuweza kuset kwa ajili ya kufanya mahusiano.
Okay. Oh.
Kwa sikumpa ile attention sana, yani simpi.
Ulikuwa unakimbizana sana.
Kuna sana tunakaa wote nyumbani, umeshanipata, alafu yuko hapo, lakini mimi nachukua kompyuta yangu naanza kushusha script episode, nakamata na notepad naanza kuandika idea mpya, namuingiza hadi naye, unahisi hapa tufanye nini?
Yeah. Script nini? Okay.
Kwa hiyo unakuta naye ana vitu vyake anataka tufanye, anataka tuende dinner, anataka toke out, anataka tufanye nini.
Okay.
Yani ikawa na so much at once mpaka nikamwambia sikia, naomba tu let's break it.
Yeah. I see.
Yani sijui nikawa nakuzuia, unashindwa kumpata mwanaume huko ambaye anaweza kukupa vile vitu unavyovitaka wewe, alafu mimi nimekuhifadhi tu hapa, ni kama nimekuweka jela. And that's yeah, nikaruhusu.
Ukamruhusu?
Ni peace ile. Peace ni kali sana. Levis ni kali sana. I said, si nirudi.
Hey.
Peace ni kali sana. Ofisini kwangu wanamjua, walinichukia.
Okay.
Ofisi nzima. Huwezi amini, for the first time unaingia ofisini mtu anakuambia mfanyakazi, wewe mjinga nini? Yaani mfanyakazi wako anamwambia boss, wewe mjinga nini? Ile yule dada ni mkali, wanamuitaga gumzo.
Yeah, okay.
Unajua kwa nini wanamuita gumzo?
Okay. Kwa nini?
Yaani mzuri sana kiasi kwamba akipita sehemu anazua gumzo.
Hatari.
I think watu watakuwa wameshamuona sehemu.
Hata mimi nakumind mwanangu. Mimi nakumind.
Basi tena ndio imetoka, utafanyaje?
Kwa hiyo sasa hivi 100% unawaza zaidi maisha kuhustle.
True.
Yeah.
True kabisa. Yani life it's just work paka kuna sehemu nafikiria nikifika then najua attention yangu inaweza ikawa katika levels tofauti.
Yeah. Okay.
Yani for now najua nina vitu vingi sana, natakiwa niende LA, natakiwa nifanye nini.
Yeah.
Juzi nimepewa nanili audition ya The Witcher.
The Witcher ipi?
The Witcher hii ambayo iko kwenye Netflix.
Wewe usiniambie mwanangu.
Yes, season 2, yeah.
The Witcher naisubiria sana episode season 2. Wewe imeendaje?
Season 2 nimepewa audition.
Iliendaje audition?
Hawajanijibu bado. Kwa ni tatizo, niko very far.
Okay, ilifanyia wapi?
Kuna logistics za kwamba mimi siishi LA.
Okay.
Kwa hiyo most of the auditions napewa, alafu nikiwaambia I am based. Kwa sababu kuna ile in beginning of the video nasema we nani lini nani, height yako ni ngapi, where are you based?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nasema I'm based in East Africa, Tanzania, alafu anaanza kuona zile logistics za kukuleta, alafu LA housing nini ni very expensive na nini.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo utakuta hata budget walio set ya kumlipia mtu it's too far.
Yeah.
Sawa, wakijiuliza you are new kama kwenye game, wanatakiwa wajiinvest katika level hiyo ya kuchukua ya kuingiza hivi. So akiona zile logistics, ndio maana hata Lupita alitoboa kwa sababu alikuwa tayari anaishi mle mle na anakaa pale Yale, so that was easy.
Yes.
Kama mimi nakaa huku itakuwa ni ngumu, so I have to move to LA. Na wao kila siku agents wangu wengi Wananiambia sasa you have to move, njoo LA because tuna wengi wanakupenda, ndio maana they ask for you.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nimependwa na Coming to America, wakaniambia nifanye audition kwa ajili ya kuwa the new Prince of Zamunda, kwa sababu Eddie Murphy ndo alikuwa anakuja kuwa the king.
Mhm. Okay. I say ungeipata hiyo mwanangu. Yeah.
Alafu hiyo nikasijaweza kuipata.
Okay.
Akaipata, kuna kapati kadogo ambacho kako ndani amekapata nani, Nomzamo. Yeah, and it's because yeye siku hizi unamuona kabisa yuko Atlanta, yuko wapi, she's there.
Nomzamo South Africa, yeah. Yes. Mm. Mm.
That's why unapata.
Mhm.
Ukikaa huku it makes, but still Watanzania I think bado nahitaji kufanya vitu vingi hapa kabla sijaondoka, because haita make sense eti niondoke alafu ndo kwanza industry ambayo nilikuwa nataka nitengeneze naenda kutengenezea kule afu huku bado.
Mhm. Bado sana. Yeah.
That's why.
Ndio maana siku ile kwenye uzinduzi ulizungumza hiyo Locomotions na logo ilivyo kwamba based hapa home na kuleta impact ambayo unaiona kabisa inakuja.
Yeah. Yes. Yes. Kabisa, inshallah. Locomotions, yani it's locally, yani locally lazima tutoboe.
Yeah, local. Yeah.
Kabla those motions ambazo tunataka tufanye kama watu wa local lazima zifanyike hapa kabla hatujaenda kule.
Zifanyike hapa hapa.
Wangapi tutaenda Hollywood?
Oh, yeah.
Itakuwa uongo.
Nani atabaki hapa?
Actors wote tuondoke tuende Hollywood.
Ah, no. Maana vizuri vyote vinaenda, afu sisi tunabaki na
Lazima. Ina make sense. Usiungemaliziaje hapa na makapi.
tunajuana vizuri. Idris, hongera pia kwa upande wa endorsement na uko endorsed kinoma.
Asante sana. Shukran.
Juzi kwa Zola, kuna Budweiser na wengine wengine zinakuja hapa.
Yeah. Yes. Na Sport Pesa na Uber.
SportPesa bado uko nao kumbe?
Yes.
Okay.
Tulikuwa tumefungua tu mwaka hapa.
Oh yeah.
Lakini we're back and running sasa hivi. SportPesa is for life, man.
Okay.
SportPesa niko hapo, niko Uber, endorsement ya Uber, niko endorsement ya Zola ambayo ndio just tumesign.
Mm. Yeah.
Alafu endorsement nyingine ya nini? Sije nikasahau hela naopewa hapa bure.
Yeah.
Budweiser bado wako kwenye preparation ya kutengeneza one of the massive contracts ambazo zijatokea, na hiyo sidhani kama itakuwa imeshatokea kwenye nchi kwa contract ambayo itatengenezwa na Budweiser possibly.
Kweli? I see.
Alafu ikitoka hiyo, juzi nimekuwa na approached na nilifikiria mimi, nakumbuka nilifikiria tu nikasema hey, I think nataka nifanye kitu na Nike.
Yeah. Mm. Mm. Ah.
Yes, na Nike wakasema yes, tunataka tufanye kitu na wewe. Na wao wakawa, it was a mutual feeling, walikuwa wanafikiria lakini hawakujua nataka nifanye nini na mimi nataka nifanye nini.
Yeah.
Wakaniambia listen, tuna kitu fulani tunafanya March kinaitwa kitu kama Air Max Day, kwa sababu hizi unajua Nike wana Air Max.
Mm. Mm-hmm.
Sasa zile Air Max zina siku yake, I think ni tarehe 26 March, kitu kama hicho. Wakaniambia what can we do? Kwa tufikirie, I think it's a partnership thing. Kwa hiyo tuko kwenye negotiations za vitu gani ambavyo tunaweza tukafanya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kuna a possible endorsement ya Nike ikaja, I think itakuwa ni moja kati ya za kwanza kufika on that part, tuseme tu inshallah inaweza katokea.
I see. Yeah.
Kwa hiyo it's a busy year kusema ukweli.
Mm-hmm.
It's a very busy year.
Hongera sana kwa Idris Sultan, tunamwombea sisi ili aweze kuwakilisha vizuri Tanzania kama ambavyo anafanya sasa hivi. Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nami kwenye ChillnaSky leo hii. Idris Sultan, thank you kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
All the best.
Thank you.
Ladies, yupo single amesema, lakini ndio hivyo, yuko tight.
Ala.
Kubali kukaa naye pale, si utakuwa unaangalia TV, unacheza game wakati anachora sketches zake pale.
Wewe ndio na hela yako, sipendi hela yako, sipendi yangu. Live kabisa.
Kwa hiyo vumilia. Unaweza ukazama DM sasa kwa ajili ya kufanya hivyo. Nashukuru sana kwa kuwa nasi hapa. Siku nyingine tena tutakuwa na nani, endelea kufuatilia.